Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Ni wakati mwingine tena nikukaribishe katika mwendelezo wa kipindi chetu. Leo nahitaji nikusafirishe kidogo nikupeleke katika nchi ya Syria. Pamekuwa na movement za wapiganaji hasa katika maeneo ya kaskazini magharibi mwa nchi ya Syria. Ni siku takriban 4 zimepita toka kikundi cha HTS, Hayatu Tahariri Asham, kilipofanya movement kubwa ya kuelekea katika mji wa Alepo, lakini vile vile kuendelea kufanya movement katika sehemu ya mji kama wa Idlib na mji wa Latakia. Movement hii ya kundi la HTS au Hayatu Tahariri Asham ni movement ambayo imeleta discussion kubwa au imeleta sintofahamu kubwa katika ulimwengu wa masuala ya kiusalama. Kwanza kwa kuzingatia timing au muda wa kutokea kwa movement yao. Ni takriban siku moja tu baada ya kuwa mapigano yamesitishwa katika nchi ya Lebanon baina ya jeshi la IDF na kundi la Hezbollah, na kufuatiwa na speech au hotuba ya waziri mkuu wa nchi ya Israel Benjamin Netanyahu. Na moja katika maneno ambayo aliyazungumza na tulizungumza katika moja ya vipindi vyetu ni kauli aliyozungumza kumwambia Rais Bashar al-Assad, don't play with fire, usicheze na moto. Baada tu ya kauli hiyo, ndani ya masaa 48 ikatokea movement ndani ya nchi ya Syria ya kikundi cha Hayatu Tahariri Asham. Hayatu Tahariri Asham ni kikundi gani? Labda nikurudishe nyuma kidogo ili uweze kufahamu vizuri mazingira ya nchi ya Syria na uhusiano wake na kundi la Hayatu Tahariri Asham. Nchi ya Syria imepitia migogoro mingi, hasa kilele chake ilikuwa ni mwaka 2011 baada ya kuibuka kwa mapigano ya wenyewe kwa wenyewe kama ni sehemu ya movement iliyoanzia kutoka katika nchi kama za kaskazini mwa Afrika, nchi ambazo zina idadi kubwa ya watu wenye kuongea lugha ya Kiarabu, nchi kama za Misri na mfano wake, ambazo zilipelekea kuanguka kwa baadhi ya watawala kama kina Muammar Gaddafi, kina Hosni Mubarak na mfano wake. Movement hii katika nchi ya Syria vile vile haikuiacha mbali, maana yake palitokea movement kubwa ya kutaka Bashar al-Assad serikali yake ianguke. Kwa hivyo zilizaliwa movement nyingi, lakini movement kubwa kuliko yote ilikuwa ni movement ya kikundi kilichojulikana kama Islamic State, kikundi ambacho kilimiliki sehemu kubwa ya miji ya nchi ya Syria, maana yake kuanzia katika miji kama ya Hasaka kwenda katika miji kama ya Raqqa, lakini vile vile kugusa pia katika miji kama ya Deir ez-Zor. Movement hii ya kundi la Islamic State ilipelekea vile vile kuzalishwa kwa movement ya vikundi vingi, vikundi kama An-Nasr Front, An-Nasr Front au Free Syrian Army na mfano wake, ambao vilikuwa vinakuwa supported na nchi nyingi tofauti tofauti ambazo zenyewe pia zilikuwa zinahitaji kuwa na ushawishi ndani ya nchi ya Syria. Kwa kipindi hicho msaada wa nchi kama Urusi ilikuwa ni msaada muhimu kwa Bashar al-Assad kwenye kupambana na vikundi hivi. Kwa hivyo mpaka kufikia kwenye mwaka 2017 ndiyo kikundi hichi cha Hayatu Tahariri Asham kilizaliwa, hasa kutokana na Jabhatun Nasr, kikundi cha Jabhatu Nasri. Kikundi hichi hasa kinafungamanishwa na baadhi ya fikra za kundi kama za Al-Qaida na kundi kama la Islamic State, kwa sababu kikundi cha Hayatu Tahariri Asham vile vile ndani yake kimeundwa kutokana na muungano wa vikundi vingi vilivyokuwepo ndani ya Syria. Vikundi kama Jeishu Sunna, Jeishu al-Ahrari, Ansaruddin, Nuruddin Zenki Movement na Jabhatu Fathi Asham ni vikundi takriban vitano ambavyo mpaka sita ambavyo kwa pamoja vilikwenda kutengeneza kundi hili linaloitwa Hayatu Tahariri Asham. Kundi hili hasa linasimama kama ndiyo serikali mbadala ya Bashar al-Assad. Kwa hiyo wale wenye kutaka serikali mbadala baada ya Bashar al-Assad, inaonekana sapoti yao kubwa wanaielekeza katika kundi hili. Palikuwa na makubaliano ya amani baada ya kuwa kuna sintofahamu ya muda mrefu baina ya nchi ya Syria na nchi ya Uturuki kutokana na vita baridi, kipindi cha vita baridi.
Kwa sababu siasa za nchi ya Syria zilielekea katika nchi za mashariki, maanake nchi kama ya Urusi, lakini siasa ya nchi ya Uturuki zilielekea katika nchi za magharibi, maanake nchi ya NATO. Kwa hiyo kabla ya hapo walikuwa na uhusiano wa karibu, lakini baada ya vita baridi ikaonekana mahusiano yameanza kulegalega. Kufikia mwaka 1998 yaliingiwa makubaliano yanajulikana kama makubaliano ya Adana, makubaliano ambayo yalifanyika baina ya nchi ya Syria na nchi ya Uturuki yakikusudia kuondoa sapoti ya Syria katika vikundi vya Kikurdi ambavyo vinataka kujitenga na nchi ya Uturuki. Maana yake katika mipaka ya nchi ya Uturuki, mipaka ya nchi ya Syria, mipaka ya nchi ya Iraq na nchi ya Iran, kunapatikana jamii kubwa ya watu wa jamii ya Kikurdi ambao wanakusudia hasa wawe na nchi yao, nchi ambayo maanake itachukua sehemu ya kaskazini mashariki mwa nchi ya Syria, itachukua sehemu ya kaskazini magharibi mwa nchi ya Iraq, itachukua sehemu ya magharibi mwa nchi ya Iran, lakini vile vile sehemu ya kusini mashariki mwa nchi ya Uturuki. Kwa hivyo moja katika vikundi vya Kikurdi ambavyo vimekuwa na movement kubwa ndani ya nchi ya Uturuki ni kikundi kinachojulikana kama PKK, yani Kurdi Workers Party. Chama hiki katika nchi ya Uturuki ni chama ambacho kinajulikana kama ni chama cha kigaidi. Kwa hivyo kimekuwa kikifanyiwa movement kubwa na serikali ya Uturuki kukipiga vita. Kwa hivyo kipindi cha nyuma kabla ya mwaka 98 nchi ya Syria ilikubali kuwapokea baadhi ya Wakurdi au kuwaunga mkono baadhi ya Wakurdi kwa kuzingatia kwamba siasa yake na nchi ya Uturuki ilikuwa haiko sawa sawa. Kwa hivyo kufikia mwaka 98 waliingia katika makubaliano ya amani na kuwataka wale nchi ya Syria isiendelee kuwaunga mkono Wakurdi na ikiwezekana kuwaondoa. Kufikia mwaka 2011 wakati ametokea hii sintofahamu ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, Uturuki walivunja yale makubaliano na badala yake wakaanza kutoa support katika baadhi ya vikundi ambavyo vinapingana na serikali ya Bashar al-Assad. Mmoja katika vikundi hivyo katika ustawi wake ni kundi cha HTS. Kufikia mwaka 2017 kilikuwa kinaonekana kwamba kimekuwa formed na kinasapotiwa, maana kimeundwa na kinasapotiwa kwa kiwango kikubwa na nchi ya Uturuki. Na ukizingatia kwamba eneo ambalo kundi la Hayat Tahrir asham linapatikana ni eneo la kaskazini magharibi mwa mji wa Idlib, na mji wa Idlib ukizingatia kwamba ni mji ambao unapakana hasa kimpaka na nchi ya Uturuki. Sintofahamu wakati zinaendelea za hapa na pale, vilikaliwa vikao vingine kujaribu kuweka mambo sawasawa baada ya kuonekana kwamba makubaliano ya Adana yameanguka mwaka 2011. Kwa hivyo yalikaliwa majadiliano mengine katika miji ya kusini mwa nchi ya Uturuki yanajulikana kama makubaliano ya Astana. Astana Agreement au makubaliano ya Astana ni makubaliano ambayo yalikuwa yanahitaji kutengeneza maeneo ya kiusalama ndani ya nchi ya Syria kiasi ambacho kitazuia baadhi ya movement za wapiganaji aidha wa Kikurdi kuleta disturbance kwa kiwango fulani ndani ya nchi ya Uturuki. Kwa hiyo kuna maeneo kadhaa ambayo yalikuwa yamewekwa kama maeneo ya nasema de-escalation zone, ni maeneo ambayo hayatakiwi kupigana vita. Na actually mji wa Astana nimesema huko Uturuki, lakini actually uko katika nchi za katika nchi ya Kazakhstan, sio katika nchi ya Uturuki. Sasa makubaliano ambayo yalikaliwa yalijenga au yalitenga baadhi ya maeneo ndani ya Syria kama ni maeneo ya ambayo hayatakiwi kupiganwa vita. Moja katika maeneo hayo ni maeneo kama ya Idlib ambayo yalikuwa yanakusanya maeneo pia pembezoni yake. Maana yake unazungumzia maeneo kama ya Latakia, unazungumzia maeneo kama ya Alepo na unazungumzia maeneo ya mji kama wa Hama. Lakini vile vile ilikuwa inakusanya maeneo ya kaskazini ya mji wa Homs ambao kwa kiasi fulani pia kulikuwa kunapatikana baadhi ya waasi. Lakini vile vile ilikuwa inakusanya maeneo ya sehemu ya mji wa Ghouta ambao unapatikana kaskazini kusini takriban magharibi mwa nchi ya Syria ambao unakaribiana sana na nchi ya Lebanon. Lakini vile vile moja katika maeneo ambayo ilikuwa kama ni sehemu ya de-escalation zone au sehemu ambayo haitakiwi kufanyika mapigano namna yote ni kusini, ni katika mipaka ya nchi ya Syria na nchi ya Jordan. Lakini vile vile kufikia kwenye mwaka 2000 takriban na 21, Marekani na Marekani na mwaka 2019 Marekani na Uturuki walikusudia pia kutengeneza zoni ya namna hiyo katika maeneo ambayo yanapatikana Wakurdi, maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi ya Syria, baina ya mto Tigris na mto Euphrates. Lakini makubaliano hayo yalianguka baada ya Donald Trump alikuwa rais wa Marekani kwa kipindi hicho kuondoa sehemu ya wanajeshi wake katika maeneo ya Syria. Kwa hiyo makubaliano yalianguka mpaka baadaye yalipokuja kukaliwa takriban kwenye mwaka 2021, yalipokuja kukaliwa baina ya nchi ya Uturuki na nchi ya Urusi, ndio walikuja kukaa makubaliano ya kutengeneza zoni nyingine takriban kilomita 30 katika upande ambao wa mji wa Hasaka ambao actually wanapatikana zaidi Wakurdi. Kwa hiyo kuna sehemu ya katikati baina ya mto Euphrates na mto Tigris, katikati yake maana yake vile vile kuna de-escalation zone. Sasa hichi kilichotokea siku mbili za nyuma, ndio maana nilisema nikurudishe nyuma kidogo ili uweze kufahamu. Hichi kilichotokea kimeleta sintofahamu kubwa, kwanza kwa kuzingatia Hayat Tahrir asham ni kikundi ambacho kinasapotiwa zaidi na nchi ya Uturuki. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili, movement ambayo imefanywa na Hayat Tahrir asham ni katika maeneo ambayo ni de-escalation zone. Ni maeneo ambayo haitakiwi kufanyika mapigano namna yote. Na guarantors, wale wasimamizi wa haya maeneo ni nchi tatu. Maana yake ni nchi ya Irani, ni nchi ya Urusi na nchi ya Uturuki. Hao ndio wasimamizi wa au wadhamini wa hiyo de-escalation zone ya hayo maeneo, kwamba mapigano hayatakiwi kufanyika. Kwa hiyo kilicholeta sintofahamu hasa kwa nchi ya Urusi na nchi ya Iran ni kwamba Uturuki ndiye anayetoa support kwa kikundi hiki. Kwa nini amekiacha kimeweza kufanya movement katika maeneo ambayo ni de-escalation zone? Na ndio maana inaonekana kwamba zimekuwa zikipigwa simu nyingi kutoka katika nchi ya kutoka kwa waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Urusi Sergei Lavrov, wasiliana na waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Uturuki, lakini vile vile Abbas Araghchi yule waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Iran fanya mawasiliano pia na waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Uturuki kutaka kujua kile ambacho kinaendelea na movement iliyoko nyuma ya kuvunjika kwa haya makubaliano. Kikundi husika tunapata shaka sana kwamba kimechukua tu stance yake au kimechukua tu maamuzi yake yenyewe bila kupata support yoyote kutoka katika nchi kama ya Uturuki, kwa kuzingatia kwamba nyuma ya pazia wanajeshi wengi au wapiganaji wengi ambao wanaonekana wameingia katika kikundi cha Hayat Tahrir asham ni wapiganaji wanaotoka katika nchi ambazo zina asili ya kuongea au zina asili ya kuongea Kituruki au zina asili ya kuwa na connection moja kwa moja ya kijamii na nchi za Kituruki. Maanake miji kama ya Uzbekistan, miji kama ya Tajikistan, ndio wapiganaji wengi wanaonekana wametokea maeneo hayo na kisha wakapata access ya kuingia kutoka katika nchi ya Uturuki kuingia katika sehemu ya mji kama wa Idlib. Sasa matokeo ya hiki ambacho kimejitokeza ni kitu gani? Cha kwanza, inaonekana kwamba kuna advantage imechukuliwa kwa kuzingatia kwamba kwa kipindi cha nyuma kidogo nchi kama ya Iran, nchi kama za Syria zilikuwa ziko bize na mgogoro unaoendelea katika nchi ya Lebanon, kwa kuzingatia kwamba mmoja katika mishipa yenye kuweza kusupply logistic katika kundi la Hizbullah hasa ni nchi ya Syria, na ndio maana pamekuwa na mgogoro wa muda mrefu baina ya nchi ya Syria na baadhi ya nchi ambazo zinaunga mkono siasa za nchi ya Israel, kwa kuzingatia kwamba logistical unapoiangusha Syria maana yake umeangusha baadhi ya movement ambazo zinaenda moja kwa moja mpaka katika nchi ya Israel. Ndio tafsiri yake. Kwa hivyo kinachoonekana kwa kuzingatia umuhimu wa kijiografia wa eneo kama la Syria na hasa katika mji kama wa Alepo, maana mji wa Alepo ni mji ambao una population kubwa kuliko mji wote pale ndani ya Syria, maana kuna watu wengi zaidi ya watu milioni 2 wanaishi ndani ya mji wa Alepo. Lakini vile vile ni mji ambao zinafanyika shughuli nyingi za kiuchumi, maanake kama utatofautiana kidogo na mji kama wa Damascus, maanake ni mji muhimu sana. Kwa hiyo kuupoteza, maana yake utakuwa umepoteza nguvu kubwa ya kiuchumi na nguvu kubwa ya kisiasa. Kwa hiyo timing iliyofanywa na HTS ni kwamba kwa kuona kwamba kuna uwezekano wa wapiganaji wengi kama wa kundi la Hizbullah waliokuwa wanapatikana katika maeneo ya Alepo watakuwa wameelekea katika sehemu za Lebanon. Kwa hivyo inawezekana pakawa kuna free movement kwa kiwango fulani, na ndio maana wameweza kufanya movement kwa kiwango fulani katika mazingira hayo. Focusing yao inaonekana zaidi wanaelekea katika upande kama katika mji kama wa Idlib, Wanafocus zaidi katika upande wa magharibi mwa Idlib na kusini magharibi mwa Idlib. Katika mji wa Alepo inaonekana wanafocus zaidi katika upande wa mashariki mwa Alepo na kusini mashariki mwa Alepo. Katika mji kama wa Alepo, kwa sababu kuzingatia upande wa kaskazini ni sehemu ambayo inasimamiwa na Waturuki. Kwa hiyo kufanya encirclement, kuzunguka mji wa Alepo kutokea upande wa mashariki na kutokea upande wa kusini, inawezekana ikawa ni movement rahisi zaidi kuweza kuangusha sehemu ya mji wa Alepo. Na pamoja na kusambaa kwa taarifa nyingi za kuonyesha kwamba mji wa Alepo umeanguka, lakini actually bado mji wa Alepo haujaanguka. Mji wa Alepo bado haujaanguka, isipokuwa kilichofanyika ilikuwa ni movement ya baadhi ya wanajeshi kutoka, kwa sababu ile ilikuwa ni surprising attack, ilikuwa ni shambulizi la kushtukiza. Shambulizi la kushtukiza maana yake unapokabiliana nalo, madhara yake ni kwamba hauwezi kujua yule adui amejipanga kwa kiwango gani. Kwa hiyo ni better zaidi wakati mwingine ukaretreat, ukatoka kwanza, ili uweze kutengeneza organized army, jeshi ambalo limejipanga, alafu kisha baada hapo ndio uweze kufanya movement. Ndicho kinachoonekana mpaka sasa hivi. Lakini kingine cha kuonyesha kwamba kilichofanyika mpaka sasa hivi ni kwamba movement kuu ambayo imefanywa na Hayat Tahrir asham hasa ni katika miji ya pembezoni ya mji wa Alepo, na si kwamba labda imeshachukuliwa kabisa ile center ya Alepo. Kwa kuzingatia kwa mfano, hatujaona image za moja kwa moja za maeneo kama ya airport ambayo mpaka sasa hivi inaonekana kwamba Syrian Democratic Army ni moja katika jeshi la watu jamii ya Wakurdi ndio wamedhibiti sehemu ya airport. Na lengo la kudhibiti sehemu ya airport, umuhimu wake ni kwamba nchi ya Uturuki, iwapo hawa Hayat Tahrir asham watafanikiwa kuchukua mji wa Alepo, Wakurdi wanafahamu kwamba wenyewe hawatakuwa salama, kwa kuzingatia kwamba Uturuki hakubaliani na siasa za vikundi kama YPG au YPJ ambao vinapatikana katika sehemu ya Wakurdi, ambao vile vile ni sehemu ya kutoa support katika kundi la PKK ambao katika nchi ya Uturuki linazingatiwa kama ni kundi la kigaidi. Kwa hiyo inaonekana kuna signal ambayo imetumwa kwa Wakurdi kupitia katika kikundi kama cha Syrian Democratic Army kudhibiti baadhi ya maeneo muhimu ambayo unapotaka kuchukua mji kama Alepo lazima uwe nayo maeneo hayo, kwa mfano mji sehemu kama ya airport. Lakini kingine inaonekana kwamba kuna movement ambayo inafanyika katika maeneo ya airbase, sehemu zile za base. Kwa mfano Abu Dhuhri base, inaonekana kwamba wapiganaji wale wanaelekea zaidi katika maeneo hayo. Base kama ya Nuwairab wanaonekana vile vile wanakusudia kuelekea katika maeneo hayo, lakini inaonekana mpaka sasa hivi mapigano makali zaidi yanaweza kutokea katika mji wa Hama, ambayo inaonekana kwamba kuna Syrian Arabian Army au Arabic Army, kikundi fulani cha wapiganaji wa Kiarabu wa Kisyria ambacho kimekusanya pia na sehemu ya jeshi la Syria, kimeelekea zaidi katika mji wa Hama ambao tunategemea kwamba itakuwa ni center of battle, itakuwa ni sehemu ambayo mapigano yatakuwa ni makubwa sana, na vile vile na mji wa Alepo, kwa sababu sasa hivi inaonekana kwamba ukiachilia mbali jeshi la Syrian Democratic Army kudhibiti baadhi ya maeneo kama hayo, lakini vile inaonekana kwamba hata movement ya nchi kama ya Urusi, movement ya baadhi ya wapiganaji wa Syria, wa jeshi la Syria, inaonekana wengi wanaelekea katika mji wa Alepo, kwa maana itakuwa ni center of battle. Matokeo gani tunategemea katika mapigano haya? Matokeo tunayotegemea ni kwamba tuna shaka kama movement hii inaweza ikasurvive kwa kiwango kikubwa, pamoja na kwamba inaonekana kwamba nyuma ya pazia imekuwa coordinated na watu wengi, kwa sababu kwanza ni timing ya kushambulia kwao ni baada ya speech ya Benjamin Netanyahu na kumtaja Bashar al-Assad, ndio ilikuja ikafanyika. Kwa ina maana kuna uwezekano mkubwa kwa kutazama mazingira Israeli itakuwa inahusika katika movement hii. Lakini vile vile nchi kama Marekani, kwa kuzingatia mpaka sasa Marekani imekaa kimya, haijasema lolote, na ukizingatia ni nchi ambayo ina base nyingi, zile posti nyingi za base ndani ya Syria, maana yake zinafika takriban 200, wameweka vituo vyao takriban 200 ndani ya Syria, hawajasema chochote. Lakini jambo la tatu, inawezekana pia Uturuki anahusika kwa kiwango kikubwa, kuzingatia kwamba ile supply chain, ile supplying ya wapiganaji, silaha, vyakula na kila kitu, Hayat Tahrir ya Sham mostly wanaipata kutoka katika nchi ya Uturuki. Lakini tunachokitegemea ni kwamba inawezekana isisurvive kwa kuzingatia mambo mengi. Kwanza, uhai wa nchi ya Irani unategemea Syria kwa kiwango kikubwa katika upande wa ushawishi wake wa kisiasa, kwa upande wa wapiganaji au ile resistance movement yake inategemea zaidi sehemu ya Syria ili kuweza kufikia katika maeneo ya bahari ya Mediterranean, maana katika nchi kama za Israel kwenda katika nchi pia kama ya Lebanon. Kwa hiyo ina maana kuanguka kwa Syria au kuanguka kwa mji kama Alepo ni anguko kubwa sana, jambo ambalo Hatutegemei kama litakubalika, na inaonekana mpaka sasa hivi kuna baadhi ya mawasiliano yanakuwa coordinated ya kutaka baadhi ya wanajeshi ikiwezekana kutoka Iran waingie, lakini mpaka sasa hivi inaonekana kwa hakika zaidi baadhi ya vikundi vya wapiganaji kutoka katika sehemu ya Iraq ambao vina support mrengo wa ile Axis of Resistance vimekwisha ingia kwa ajili ya kwenda kupambana katika hiyo vita. Lakini jambo la pili ambalo linaonekana kwamba movement inawezekana isiweze kusustain kwa muda mrefu ni ushawishi wa nchi ya Urusi, kwa sababu ili uweze kuwa na nguvu ya kupambana na mambo mengi ambayo yako katika ushawishi wa Marekani, lazima pia uwe na sehemu ya ushawishi ndani ya Mashariki ya Kati. Na ukizingatia kama sasa hivi yako maeneo mengi ambayo yako katika ushawishi wa nchi kama za Irani na nchi ya Urusi. Maana yake kuna nchi kama Yemen, kundi la Houthi lina nguvu kubwa kuliko hata serikali. Kuna nchi kama ya Iraq, serikali movement au sera za serikali yake zimebadilika completely, zinaelekea zaidi katika nchi kama ya Iran. Na kuelekea katika nchi ya Iran maana yake indirect unaelekea katika siasa za nchi kama ya Urusi. Lakini vile vile moyo wa movement yote maana yake ni sehemu ya Syria. Kuiangusha Syria maana yake unatoa fursa ya kuanguka kwa maeneo yote, jambo ambalo tunaamini kwamba haliwezi kukubalika vile vile katika sera za nchi ya Urusi. Na ndio maana baada tu ya kutokea movement hii, waziri wa ulinzi wa nchi ya Urusi amemuuzulu Sergei Kisel ambaye alikuwa ni msimamizi wa jeshi la Urusi katika nchi ya Syria, kwamba hiyo ni failure ambayo inaonekana kwamba serikali ya Kremlin haijakubaliana na hicho kilichotokea. Kwa hiyo bado tuna muda wa kuendelea kuangalia movement hii na hatma ya movement hii ili kuweza kuona kama tunaweza kukuletea picha iliyokuwa bora zaidi ya hii ambayo tumekuletea. Nikuombe tu uendelee kutoa support yako katika namba yetu ya Yas katika upande wa Lipa au Tigo ya zamani, lakini vile vile nikuombe usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.